Ni Faida TV, jina langu naitwa Beta Mchopa, karibu sana na huu ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikusogezea. Chama kikuu cha ushirika Runali leo kimefanya mnada wake wa sita na wa mwisho wa zao la mbaazi katika ofisi za chama kikuu cha ushirika zilizopo hapa wilayani Nachingwea, na leo wakulima wa chama hiko wamekubali kuuza mbaazi zao kwa bei ya juu ya shilingi 1960 na bei ya chini shilingi 1950. Tumepata nafasi ya kuzungumza na wakulima hao na hapa wanatueleza.
Kwanza tushukuru serikali kwa kuingiza mfumo wa zao la mbaazi stakabadhi ghalani. Tumeona faida ya ule mfumo, kwa maana bei zimekuwa kubwa, lakini swala la kushuka ni swala la kawaida kwenye biashara, isipokuwa tunaomba kwamba serikali iweze kusimamia vizuri ili mfumo ule wa soko la bei ya mbaazi, lakini pia kwenye mifumo tuliyotoka nayo kwa maana ufuta na mbaazi, kwa sababu kutoka kwenye biashara ya mbaazi kuwa ni mboga na kwenda kuwa ni kubadilisha kuwa ni mboga na kwenda kuwa ni fedha, ni swala zima la kuishukuru serikali katika kufanya usimamizi.
Sababu hatukutegemea toka miaka ya nyuma hatujawahi kuuza mbaazi bei mzuri kama mwaka huu, lakini kwa mwaka huu kushukuru imenoga kwa zao hili la mbaazi. Yaani kwa ushauri wangu wakulima, tuendelee kulima kwa nguvu, mwakani tujipange tuendelee kuuza.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika ambaye naye ametueleza moja ya sababu kubwa zilizosababisha zao hili kupanda bei kwa haraka katika mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Jina langu naitwa Beta Mchopa, hii ni Faida TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Majina naitwa Cecilia Sostenes, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Lindi. Labda ningependa kusema kidogo kwa nini bei zimekuwa juu kidogo. Kwanza, hatukuwahi kufanya mfumo wa stakabadhi za ghala kwa mkoa wa Lindi. Tumefanya mwaka huu kwa sababu kwanza tumeona mfumo huu unawaleta wanunuzi na wakulima pamoja. Inawezekana kipindi cha nyuma wanunuzi walikuwa wanaogopa kununua kwa wakulima mashambani kutokana na kwamba saa zingine wanapoteza fedha zao kwa kuwapa watu wawatafutie mzigo wa mbaazi. Kwa hiyo wanapata mbaazi ambazo kwanza sio bora, lakini vile vile hata fedha zao hawapati mzigo kamili kulingana na fedha wanazozitoa. Kwa hiyo kwa kuanzisha mfumo huu, wanunuzi wengine wanavutiwa pia kuingia sokoni na kuja kununua mbaazi za wakulima. Ndio maana tumeona kwamba katika kipindi chote wanunuzi wanaongezeka kila wakati. Kwa hiyo kuongezeka kwa wanunuzi na kulingana na uzalishaji, kwa hiyo inafanya kwamba wanunuzi wanaohitaji mbaazi na kilichozalishwa kinakuwa kidogo. Kwa hiyo wale wanunuzi wanakuwa kama wanagombania mzigo uliopo. Ndio maana tunaona bei ambazo zinakuwa juu.
Wito wako nini kwa wakulima kwa msimu ujao, wakulima wa zao la mbaazi?
Wito wangu kwa wakulima msimu ujao wa mbaazi, tunaomba kwanza kuanzia sasa hivi waanze kulima. Tunahakikishia soko kwa sababu tayari tunausimamia mfumo wa stakabadhi za ghala. Tutaendelea kuuza mbaazi zetu kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala na kuwasimamia wakulima katika malipo yao ambayo watakuwa yanalipwa kupitia vyama vyao.